Ni rambirambi kutoka bunge kwa familia ya Rais mstaafu Mwai Kibaki kwa kumpoteza Mama Lucy Kibaki. Hassan Jumaa, mtandaoni wanasemaje?
Na kweli biwi la simanzi limetanda kote nchini kufuatia kifo cha aliyekuwa mama taifa Lucy Kibaki. Basi sisi hapa katika mitandao ya kijamii Sauti ya Mtandao tuna baadhi tu ya semi zake ambazo tumezikusanya ambazo tunahisi kwamba zilikuwa na za mvutio. Hebu tuziangalie.
Mnajua domo ndomo, domo ndomo, unga ndomo, kazi iendelee.
Miaka ya mtu ya rais ni 10. Basi yeye angali kijana.
Yule hataki rais amalize hiyo yake 10, tafadhali atatafuta nchi nyingine. Mimi nawaalika waje siku moja tukutane Uhuru Park, wasimame hapo waseme siasa yao na mimi niseme yangu.
You women give things easily, men don't. At this century, you should know you have to be aggressive to get what you want. You cannot get it on a silver platter.
Wakati nilikuwa nimeketi hapa mkisoma memorandum zenu kutoka district zenu, hata mimi kama rais nilielimishwa kabisa kabisa.
Watu wanapiga kelele kona ile na wale wengine kona ile. Hiyo Wakenya wenzangu, tumezoea kusikia, tumezoea kuona.
Mashirima, baadhi tu basi ya semi katika Sauti ya Mtandao. James Kinywa Muridi anasema it was a pleasure working in your office. May the Lord rest your soul in peace. Pole President Kibaki. Ni baadhi tu ya kauli, tuende kwa haraka haraka Nick. Nani mwingine? Governor Hassan Joho anasema Mama Lucy will be remembered for her relentless championing for women rights and the promotion of healthcare in the country, kwamba atakumbukwa kwa mchango wake hasa katika haki zile za kina mama, au sio?
Kutetea haki za wanawake.
Naam. King A anasema she was a mother of a nation, a pillar of female values. We celebrate you and you'll be really missed. Ni King A huyo. Kwa haraka haraka Joe Bwero anasema my heartfelt condolences to the family of retired President Kibaki following the demise of Mama Lucy. Mom, you are an icon. Kisha youth president huyu youth president anasema nature has it all and everyone has to pass through it. Kuwapatia tu moyo jamaa marafiki. Dan Mwangi anasema absolutely you've left a legacy in nation building. Pengine kwa haraka haraka. Naam, huu ni mchoraji vibonzo hapa Standard ambaye anaitwa Eric Gams Ngamao ambaye anasema picha hii alichora mwaka 2004. Kwa hivyo hizi ndio kumbukumbu zake alizonazo kwa mama mwenda zake Lucy Kibaki. Naam, kwa haraka haraka tuende mbele basi manake najua swahibu wangu Denison Sarigo ni shabiki sugu wa Arsenal. Bwana huyu timu hii ya Arsenal imekuwa ikisuasua, ndio maana kila mahali akienda Arsene Wenger hata kuketi anaketi katika nafasi ya 4, ona.
Lakini pia waweza kuhesabu kutoka huo upande mwingine.
Lakini sasa ni huku sasa wanasema the last time Arsenal won the league, mara ya mwisho Arsenal iliposhinda ligi kwa lini? Huyu bwana alikuwa hajulikani. Huyu ni Lionel Messi huyu, alikuwa hajulikani kabisa. Huo mwaka Greece, Giriki ilitoa dimba la Euro ambalo litaandaliwa Ufaransa. Ilikuwa ni mwaka 2004. Ronaldinho alikuwa ndio mchezaji wa mwaka huo, alikuwa ametoa ile taji la Ballon d'Or. Na hii simu basi ndio ilikuwa simu bora zaidi ya simu ya Nokia hii. Mara ya mwisho Arsenal kutoa ligi. Haraka haraka Nick. Naam, leo tuna mlimbikizi. Naam. Sasa hawa ni makocha wakufunzi wanauliza who has never won the Champions League, nani kati ya wakufunzi wote ambao hajatoa taji la klabu bingwa bara Ulaya? Wameona Mourinho anasema ni huyu, Alex Ferguson ni huyu, Pep Guardiola, wote wanasema ni nani? Ni huyu. Nani? Arsene Wenger. Ni Sauti ya Mtandao, mpenzi mtazamaji.
Naam, tunakamilisha taarifa za KTN leo hapo basi. Mimi ni Mashirima Kapombe, tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.